Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kakangu Yusufu Mneki, ndugu zangu, marafiki zangu, waandishi wa habari, habari za asubuhi. Kwanza nichukue fursa hii kwa kuweza kunialika katika hafla hii ya uzinduzi partnership kati ya Zola na Zuku. Niwashukuruni sana kwa kunipa mwaliko na Mungu awabarikini sana. Lakini kipekee nitoe shukrani za dhati kwa kampuni zetu hizi mbili, zimeweza kugusa malengo ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ya kumsaidia au kumnyanyua mwananchi wa kawaida. Wakati naingia nikawa napewa maelekezo na mameneja wetu namna gani unaweza ukamiliki Solar TV, na nikaongeza kitu cha ziada, kumbe wanazo hadi radio. Na mimi nichukue fursa hii niwaungeni mkono, nitainunua redio yenu hapa hapa cash. Kwa hiyo hongereni sana kwa hiyo, nimeipenda. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa maamuzi yenu haya, lakini mimi sasa niende mbali zaidi ya hili jambo ambalo nyinyi mmeliasisi. Kuna programu mle kwamba mtu ataangalia taarifa habari, ataangalia michezo, ataangalia na burudani. Na nimependa zaidi kwamba kumbe kuna kipindi ambacho mtu anaweza akajifunza masuala ya masomo kwa vijana wetu. Kwa hiyo niwakaribishe kila mwezi. Afisa elimu wetu au maafisa elimu wetu pale wa manispaa ya Ilala huwa wanakutana na walimu wakuu. Niwakaribishe mwisho wa mwezi huu unaokuja, mje mjitambulishe kwa walimu wale, na wanakuwa zaidi ya 300, waione hii program na waone kile kipindi, ikiwezekana. Ina maana wenyewe sasa watahamasika namna gani waweze kukopa au kununua kwa kesh. Na walimu wengi wapo outside ya town, nazungumzia maeneo ya Misongola, na kuna wengine ambao tunawajengea nyumba kama halmashauri kule hazina umeme na umeme kule hawajawahi kufika. Kwa kutumia sola hizi nadhani zitaweza kuwasaidia sana. Kwa hiyo milango sasa iko wazi, niwakaribisheni pale pale manispaa. Na tusiishie hapo hapo, ni kwamba watumishi wetu asilimia kubwa kipato chao ni kidogo. Vile vile kama itawapendezeni, siku niandae hafla niwaalike watumishi wote wa manispaa muweze kutoa presentation ya Zola na Zuku, ili mradi na wao wavutiwe ili waweze kumudu umiliki wa sola TV na kadhalika. Kwa hiyo nimependeza sana na hili jambo, na kuna vitu ambavyo nimejifunza kwa muda wa miaka mitatu, ndo deni unaweza ukalimaliza. Na mara nyingi kwa sisi wa Tanzania asilimia kubwa vipato vyetu ni vidogo. Kwa hiyo kumwambia mtu alipe cash milioni 2 takriban na 655,000 mtu anakuwa, au 53, mtu anakuwa fedha hizo hana. Lakini hii kulipa kwa installment kwa hili. Sasa basi mimi leo niko, lakini kubwa zaidi ni waombeeni mashirikiano kampuni ya kizungu. Sasa sisi huwaga zinaingiana zile fedha za kimjini. Kwa hiyo Mungu kwa kuzindua leo awabarikini, muendelee hivi hivi kwa umoja, asitokezee kidudu mtu sasa akaingiza mdomo wake au akaleta fitna kwamba Mneki anapata zaidi kuliko wewe, muachane njia. Hapana. Tuna leo mna Zuku na Zola, kesho mnaanzisha jambo lingine kubwa zaidi. Siku mnakuja manispaa na bwana mstahiki, tulikopo na Zuku na Zola, leo tuna jambo hili fulani, tunahitaji kwenye mfuko wako wa meya utusaidie jambo fulani. Hata Mheshimiwa Rais wetu atapendezwa kuona Watanzania kusema. Asanteni sana.
Nilikuwa naongea na mgeni wetu rasmi mstahiki meya wa manispaa ya Ilala, na nikawa namwambia pale huwa unaweza kumiliki Zuku lakini na mtambo huu wa sola kwa miaka mitatu, miezi 36, akawa amini. Nikamwambia hivi vitu vinawezekanika. Sisi tumemlenga yule Mtanzania wa hali ya chini kabisa kuweza kupata burudani, lakini pia kuweza kupata mwanga. Kwa hiyo kidogo nilikuwa namchukua na namuonesha pale Lakini na yeye ameanza kunielewa. Na kama nilivyosema, nia na madhumuni ni kuhakikisha kila Mtanzania ana haki ya kupata burudani, ana haki ya kupata taarifa, lakini pia ana haki ya kupata mwanga. Lakini pia sisi wenyewe tunakuwezesha kumiliki mtambo huo ndani ya miezi 36 ambapo utakuwa unalipa polepole. Kwa hiyo haya, mstahiki Meya, ni vitu vinawezekanika, na sisi kama kampuni za Kitanzania tumemlenga Mtanzania wa chini ili pia kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha matunda ya nchi hii kila Mtanzania anaenjoy, sio yule ambaye yuko mjini, lakini hata yule ambaye pia yuko kijijini. Kwa hiyo kwa haya machache, Mstahiki Meya, naomba nikukaribishe ili tufungulie ushirika huu kati ya Zuku pamoja na Zola, ushirika ambao kama nilivyosema mwanzo tutakwenda nchi nzima. Tunataka tumfikie kila Mtanzania ambaye anaishi, kila Mtanzania afurahikie matunda haya ya awamu ya tano.
Asante kwa swali lako na ningependa nilijibu kwa kifupi. Kitu cha kwanza ambacho ameuliza ni bei zetu ni kiasi gani na kwa nini tunasema ni bei nafuu na mteja ananufaika kwa namna gani. Kitu cha kwanza ambacho tunamletea mteja kama manufaa, mtambo wa Zola peke yake, alafu kwenda kununua kingamuzi peke yake. Leo kutokana na hii partnership unanunua Zola inakuja na kingamuzi pamoja. Maana yake unapokuja kufungiwa mtambo wako wa Zola leo na kingamuzi kinakuja wakati huo huo, na unavyofanya malipo, baada ya kufanya malipo ya mtambo wako wa sola na kingamuzi chako tofauti, unakuwa unafanya malipo ya aina moja. Maana yake nini? Unalipia sola na hapo hapo kingamuzi chako kinakuwa kinafanya kazi. Sasa umeuliza kwamba bei rahisi tunayoongelea ni shilingi ngapi? Kama mwanzoni nilivyoongelea kwamba kutakuwa kuna mitambo ya aina mbili ambayo tutatoa kwa wateja wetu. Mtambo wa kwanza ambao utakuja na TV ya inchi 24 utakuwa una gharama ya 2,653,000. Lakini mteja hatakuwa analipa hii gharama kwa wakati mmoja. Kitu ambacho mteja atakuwa anafanya, atakuwa analipa kidogo kidogo mpaka aweze kumiliki huo mtambo. Sasa kwa awamu ya kwanza mteja atalipa 169,000. Baada ya hapo atakaa mwezi mzima akiwa anaangalia kingamuzi chake na akiwa na uwezo wa kutumia sola yake. Na kwa upande wa Zuku, kwa mwezi wa kwanza package mteja anayopata ni premium, kwamba ana uwezo wa kuona channel zote. Baada ya hapo atakwenda kwenye package yake. Sasa kila mwezi huyu mteja atakuwa analipa shilingi 69,000. Ili hii 69,000 itakuwa ni kwa ajili ya kulipia ule mtambo wake wa Zuku, wa Zola. Lakini sasa akilipa 69,000 atakuwa na uwezo wa kuangalia Zuku kwa sababu atakuwa amelipa Zuku papo hapo. Na tukienda kwenye mtambo wetu wa pili ambao unakuja na TV ya 32, gharama yake ni 3,052,300. Lakini badala ya mteja kulipa hela yote kwa wakati mmoja, kwa mara ya kwanza atalipa 319,900, atafungiwa mtambo, atapata kingamuzi chake cha Zuku, na baada ya hapo kila mwezi atakuwa analipa shilingi 75,900 kila mwezi. Sasa akifanya haya malipo, nini kinatokea? Vile vile kwamba analipia mtambo wake wa Zola na anapata kuangalia kingamuzi chake, anakuwa amelipia hapo hapo. Na hiyo ndio faida kubwa mteja wetu anaweza kuipata. Asante.
Tumeanza ushirikiano huu kwa mikoa ya Lindi na Mtwara. Pengine watu wangetaka kujua huduma hii inaanza mikoa ipi na inaanza lini. Jibu la swali hilo ni lifuatalo. Huduma hii imeanza kwa wateja wetu ambao wanaishi mikoa ya Lindi na Mtwara, na kama mkurugenzi alivyosema, huduma hii inaanza kuanzia leo mpaka mwezi wa kwanza. Tutaenda sasa kutoa huduma hii kwa mikoa yote Tanzania, kwa sababu kama unavyojua washirika wetu wa Zuku wanapatikana Tanzania nzima na sisi Zola tunapatikana Tanzania nzima.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.